Yes, Young Africans wameambulia alama moja dhidi ya Mbeya City Football Club kutoka pale jijini Mbeya. Ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Pongezi kubwa kwa Djigui Diarra kwa sefu moja maridadi kabisa dakika za jioni, akawaweka Young Africans katika mikono salama, na ile ndiyo tafsiri halisi. Tupeleke lawama kwenye uwanja ambao watu wamecheza kwenye magugu. Watu wanapaswa kubadilisha uwanja wa Mbeya City, waweke nyasi, wang'oe magugu kiwanjani. Yes, tuachane na hizo. Mimi kilichonileta hapa, tataka tujadili matukio mawili ambayo yameifanya mechi kuwa ngumu zaidi. Tukio la kwanza ambalo nataka tulizungumzie ni kwa Young Africans kunyimwa mkwaju wa penati baada ya mpira ambao ulichezwa na heda na Aziz Andabwile ukatua mkononi kwa mlinzi wa Mbeya City wakati mpira mwelekeo ulikuwa unakwenda langoni. Line 1 alikuwa katika, tuseme, refari mshika kibendera msaidizi namba 2 alikuwa katika nafasi nzuri ya kuamua lile tukio kwamba yes, ilistahili kupewa penalti kwa upande wa Young Africans kwa sababu alikuwa hajazibwa na mtu yeyote, lakini refari wa katikati asingeweza kuliona. Kwa hiyo lile lilikuwa ni tukio ambalo wakati inapigwa heda ikatua mkononi, ule mpira ukawa umedeflect, badala ya kwenda langoni ukachange direction ukarudi uwanjani. Young Africans hapo wakawa wamenyimwa penalty. Hii ilikuwa ni clear penalty ambayo walistahili kupewa, lakini wakanyimwa. Sasa sisi hatuzungumzii tukio la penalty pekee, twende tukatazame tukio la Ibrahim Abdullah Bacca wa Young Africans kwenye kona ambayo ilichongwa na Mohamed Doumbia, akacheza kona nzuri ikamgonga mlinzi wa Mbeya City ikarejea. Wakati mpira uko chini, Ibrahim Abdullah Bacca amecheza mazambi kwa mchezaji wa Mbeya City ambaye alikuwa anataka kuucheza ule mpira kwa kumkanyaga makusudi. Refari akiwa anatazama tukio na mwamuzi wa pembeni mshika kibendera akiwa anatazama tukio ile, nayo ilikuwa ni straight red card ambayo Ibrahim Abdullah Bacca hakupaswa kumaliza mchezo, kitu ambacho alipaswa kupewa kadi nyekundu kusudi kwamba likawe fundisho kwa wachezaji wengine pale sheria 17 za mchezo hazijafuatwa. Kwa maana hiyo, kwenye tukio la kadi nyekundu Ibrahim Abdullah Bacca na Yanga wamebebwa, lakini pia kwenye tukio la mkwaju wa penati Mbeya City wamebebwa. Aliyenufaika ni Mbeya City, aliyeumia ni Young Africans. Lakini kwa tukio ambalo alilifanya Ibrahim Abdullah Bacca kwa kumkanyaga mchezaji wa Mbeya City maksudi pajani akiwa na dhamira, kwa sababu kile sio kitendo cha kiungwana, alipaswa kupewa kadi nyekundu na alipaswa asimalize mchezo. Kama asingemaliza mchezo, ina maana bado Mbeya City wangekuwa na advantage ya kucheza na timu ambayo iko pungufu kiwanjani. Yote hayo yamefanyika na mwamuzi wa kati ameamua kupeta kwa matukio yote mawili. Ina maana tuseme amebalance Young Africans kutokumpa kadi nyekundu Ibrahim Abdullah Bacca na kutokutoa penati ambayo huenda ingeamua ushindi kwa Young Africans. Kwa hiyo wale mashabiki ambao wangeweza kulalamika, ukilalamika kwamba Ibrahim Young Africans amenyimwa penati, kumbuka pia Ibrahim Abdullah Bacca amenyimwa, alistahili kadi nyekundu. Sasa sisi hatutaki kuzungumzia hapo. Sheria za mpira wa miguu zinasemaje? Kwa Ibrahim Abdullah Bacca alistahili kadi nyekundu, na kwa tukio la Mbeya City Young Africans walistahili kupewa penalty. Kwa hiyo mchezo ulipaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo haya ni matukio mawili ambayo yamekuwa ni ya kiutata zaidi ambayo mwamuzi ameshindwa kuyaamua vile ambavyo imestahili. Lakini kwa siku ya leo wa kupewa pongezi ni Djigui Diarra kwa kuifanya Young Africans walau kuondoka na alama moja kutoka Sokoine Stadium jijini Mbeya.